Okay, karibu sana katika Washkaji Podcast. Tupo hapa pamoja na Daniel na Diana DD.
Diana. What a coincidence.
Jina langu ni Mohamed Mvumbagu and this is WashkajiDrivingPodcast.
Mhm.
Tupo kwenye ndinga tukipiga story na washikaji kuhusiana na mambo tofauti tofauti. Leo tunaangalia kuhusu kazi ya ndoto yako.
Mhm.
Daniel, jipe shavu kabla tujaanza. Who is Daniel?
Asante sana Mo kwa kufanya hii. Nimefurahi kuwa hapa. Mimi naitwa Danieli Kanyika. Ninapenda kujitambulisha kwa vitu ambavyo ninavipenda.
Wow.
Kwa hiyo ninapenda siasa, ninapenda bidii, ninapenda familia, ninapenda maisha yangu ya kiroho.
Mm. Mhm. Mhm.
Ninafurahi kuwa hapa sana, ninatamani na ninategemea kujifunza vitu vingi kutoka kwa Diana, kutoka kwako Mo.
Yeah.
Ninategemea pia kuwapa vitu vichache kidogo.
Diana, who is Diana?
Hi, Diana is a management kind of woman. Kwa sababu I love management, I love leadership, I love administration.
Okay.
I'll just go kama Daniel alivyosema kwamba anajitambulisha kwa vitu anavyovipenda.
Okay.
So Diana is a management kind of a woman who loves management, leadership and administration at large. Lakini ameenda mbali baada ya kuona ni nini anapenda, and I just decided to have my own firm that has been operating for 3 years sasa hivi.
Wow.
Inaitwa Benevo Consult. So we are a management consulting company.
Congratulations on that.
Naomba na mimi nikupe tano.
All right. Yeah.
Thank you so much.
Sawa. Hebu tukiangalia kitu kinaitwa kazi ya ndoto yako.
Yeah. Mm-hmm.
Daniel, unafanya kazi uliyotarajia kufanya au unafanya kwa sababu ndio uliyoipata?
Asante sana Mo. Kwa upande wangu ninafanya kazi sio necessary niliyoitarajia, lakini ninafanya kazi ninayoifurahia.
Mm. Yeah.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo whether ndo nilitarajia au sikuitarajia, lakini naifurahia.
Mm.
Kwa hiyo nafikiri hiyo inamaliza.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo let's say kwamba umefanya iliyopo ambayo umetokea kule.
Umetokea kuifurahia.
Kuifurahia.
Ah, okay.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Sawa.
Yeah.
Na Diana yeye mpaka ameamua kuweza kujiajiri.
Mm.
Amepitia changamoto pia bila shaka.
Yeah. Very.
Amepitia sababu tofauti tofauti zikamfanya mpaka kusema sitaki tena kuajiriwa, nataka niajiri, niwe mwajiri.
Mm. Mm. Mm.
Kazi ya ndoto yako.
Mm.
Unawezaje kupata kazi ya ndoto yako?
Okay. Mimi labda nirudi nyuma kidogo kama one second.
Okay.
Umemuuliza Daniel kwamba anafanya kazi anayoipenda ama yani ni kazi ilikuwa ya ndoto yake ama amejikuta akasema ni kazi ambayo nimekuta naipenda.
Okay. Okay. Yeah.
Watu wengi waga tunafanya kwa career labda tunavyoenda shule na nini tunafanya vitu vingine kabisa and yani inakuwa inatokea kwa circumstances kadhaa ambazo sometimes zinakuwa ziko nje ya uwezo wetu, lakini with time unajikuta kwamba umekutana na kitu unachokipenda ama umekuwa tu encouraged mwenyewe as you're growing kwamba this is the thing that I love and I need to nurture it. Mimi before I went for economics, a Bachelor of Arts in Economics, and very unfortunate, sio kitu ninachokifanya. So along the way kwenye kuajiriwa na experience ya kazi and meeting people, I find myself being very happy with management, administration and leadership. So I can say kazi ya ndoto yako ni ile kazi ambayo kwanza unaipenda, na ukipenda chochote means pili una uwezo wa kusacrifice.
Okay.
Lakini ukiweza kusacrifice kwenye kazi unayoipenda, tatu, kazi ya ndoto yako ni ile inayokupa success. Inaweza ikawa success ya financial or success ya accomplishment, kwamba nimefanya jambo fulani limefanikiwa.
Au amani ya moyo pia.
Satisfaction.
Yeah?
Yeah,
Yeah, satisfaction.
Yeah,
You said the same
exactly. Yeah.
kabisa.
thing, yeah.
Yeah, like you have just
You feel satisfied.
you shut it makes you feel like I am happy, I'm satisfied.
Proud doing it.
Whether with a zero profit or with a big profit. So kazi ya ndoto yako mi naweza nikasema ni ile ambayo kwanza umeipenda, afu pili unaweza kusacrifice kwa ajili ya hiyo. Yeah, lakini tatu inakupa satisfaction ya moyo.
Okay.
Yeah, kwa hiyo that is hivyo ndivyo naweza nikasema kuhusiana na kazi ya ndoto yako.
Okay. Tuki check vijana wengi sasa hivi wana hustle kukaa ama kung'ang'ana na kazi moja.
Mm, mm,
Fanya kazi leo kaona kesho haimlipi, ama biashara leo kesho haimlipi, kaacha kaenda katika sehemu nyingine.
mm, mm, mm,
They're just like here and there.
mm.
Nini siri ya mafanikio kazini?
Ni swali langu bila shaka.
Yeah.
Ndio mmeniangalia.
You can
Yeah.
Kwa hiyo mimi nafikiri Basing on what you just said, Kaka Mo, nafikiri kama kuna kitu kimoja muhimu sana kwenye kazi, kwenye career, kwenye biashara ni consistency.
Exactly.
Na when you are consistent and you are in the right direction, the results, success is obvious.
Yeah, it's obvious.
Yeah. Kwa hiyo nafikiri watu wengi kukosekana kwa consistency kunajidhihirisha kama kukata tamaa mapema, you see things don't work out as you expected and you just leave, kuona kama vile kuna greener pastures nyingine and then you just rush to the greener pastures
Yeah. Yeah.
Yeah.
while this is what you really wanted, lakini it just needed time. Unajua, kwa hiyo watu wengi tunashindwa kujua kwamba vitu vinahitaji muda. Hakuna an overnight success.
Sure.
Wanasema Rome wasn't built in a day, si ndio?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tukishafahamu kwamba mafanikio makubwa, samahani nirudi tu niseme watu wengi waliofanikiwa sana ni watu ambao they built it over time, yani compounding effect.
Of course, sure. Kabisa.
Yeah, kwa hiyo nafikiri one of the things kama ulivyosema, vijana sasa hivi inabidi tujifunze ni uwezo wa kujua kwanza success either in business au in career takes time. Huwezi kuanza leo kazi ukapandishwa cheo, huwezi kuanza biashara leo uka make margin profit ya 100% au 90% au ngapi.
Sure. Very sure.
Kwa hiyo it takes time. I think consistency is key.
Yeah.
To me I can say kwamba kwa sababu nimeshawahi kuwa nimeshaajiriwa, nimeshawahi kuajiriwa kabla ya kujiajiri.
Mm.
To me I can say kwamba vijana wengi tunakwama kwa sababu unakuwa hujui maybe why are you there. If you know your why, it's very easy to be consistent, to be passionate, to have compassion, and ukaona kabisa kwamba this is my why, so I'm supposed to be here regardless of the circumstances na environment za kazi ambazo unafanya tu kama hazikuui.
Yeah.
Yeah, so I can say kwamba if you know why you're there, kwa sababu kuna vijana wengine anakuwa yuko pale for survival. If you're there for survival, kwanza you won't be happy, you won't be productive, you won't understand things. So I would say kwa vijana wenzangu kwamba if you are lucky to get a chance to work, jiulize, why am I here? Na unaweza ukawa uko mahali you feel like it's not my place, but in between asking yourself the questions you will realize kwamba there is a why you are there, na hiyo itakufanya sasa uweze kufikia mafanikio kwenye ile kazi yako.
Yeah.
Yeah.
Okay. Kuna umuhimu gani wa kuwa na ujuzi wa ziada mbali na taaluma ama kazi ambayo unaifanyia?
Nafikiri umuhimu wa kuwa na taaluma ya ziada, si ndio? Mbali na kazi unayofanya. Nafikiri hilo ni takwa la karne ya 21.
Yeah.
Yani there is no way uta escape karne ya 21 kuwa multisectoral, mtu ambaye unafahamu kitu zaidi ya kimoja na ni mzuri kwenye kitu zaidi ya kimoja, kwa sababu tuna challenges nyingi siku hizi, tuna challenges especially I'd say AI mojawapo. Vitu vingi sana vinakuja kufanya traditionally vitu ambavyo watu wamekuwa wakivifanya, binadamu, and then now AI can do it.
Yeah, for years.
Kwa hiyo if you're not creative enough to be able to do kitu cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne vizuri, it's very easy A to be replaced, lakini pili, it is very easy to be irrelevant. Kwa hiyo and you don't want to be irrelevant in your career au in your workspace au in your business.
Sure.
Kwa hiyo nafikiri kuna umuhimu sana, lakini umuhimu mwingine wa kuwa multisectoral, it's a need of a third world economy. Yani nchi yetu ni nchi ya tuseme dunia ya tatu, inahitaji watu ambao wana uwezo wa kufanya kitu zaidi ya kimoja,
Sawa.
Yeah.
kwa sababu tuna lack sana kwenye what we call, siku hizi tunatumia neno human power, hatutumii tena neno manpower.
Yeah.
Kwa hiyo tuna lack sana kwenye human power. Yeah. Kwa hiyo ukiweza kuwa una uwezo wa kufanya kitu kimoja, viwili, vitatu, it has a general positive impact on the wider economy. Kwa hiyo ni rahisi zaidi kama nchi kuendelea kama watu wana uwezo wa kuwa na uwezo wa kufanya vitu mbalimbali.
Okay.
Yeah.
Taaluma gani ya ziada ambayo ama skill gani ya ziada ambayo unayo mbali na kazi ambayo unafanya?
Leadership skills, conflict management skills, change management skills.
Leadership skills. Wow. Ushawahi kwenda kuamulia ugomvi wa watu?
Of course, yes, I do. When you're working with people, you're having people, they have conflicts. And yeah, kabisa.
Mjumbe wawe au sio? Okay. Na vile vile tukicheck sasa kwa masuala ya kazi, kuna nafasi ya kazi ambayo unaomba sasa hivi, watu wengi wanashindwa kustick na kazi kwa sababu hii. Nimeomba kazi nikapewa job description A, nafika kazini napewa B and C. How that?
Well, let me just try to that's a very exciting question and I love that part.
Yeah. Uh-huh.
Na kwa sababu ni area ambayo wanapenda kuongea na watu. That's why nime jump into
Yeah.
Yeah, karibu.
the question.
Uh-huh.
Flexibility in this 21st century is something that is inevitable. I can say it's one of the skills that most of the people kwenye kazi ama kwenye ajira wanajaribu kuiangalia. Everything changes. Yani everything changes. Na flexibility is inevitable. Kwa ukitaka uweze kufanya vizuri kwenye career yako ama kwenye kazi ya ndoto yako ama kwenye kufanikiwa kwako, you must be flexible. Kwa sababu ukiwa flexible, kwanza you can manage, I mean expectations una uwezo wa kuzimanage vizuri. Hauwezi kuvunjika in case of anything.
Okay.
Sasa vijana wenzetu, wadogo zetu, unakuta anasema sasa wewe uliniambia mimi nikija nitafanya moja mbili tatu. Nimefika hapo unaniambia oh, sijui I should move, I should go with the digital sijui marketing and all that. No. In
Unajua Dani, unajua sehemu ambayo huwa inawabana sana vijana, inatubana sana vijana wengi katika ajira, huwa hawaweki wazi. Wanasema any other duties.
Exactly.
Exactly.
As assigned by your supervisor.
Yeah, assigned by your super.
Yeah, assigned by the company.
Yeah.
Sure. Very true.
Na kwa sababu tuko excited kupata kazi, kutaka kazi, yani usay yeah, why not?
I can do it. I can do it.
Yeah.
I can do it. And inakuja kuna nini kwamba it's over what you can offer.
Yeah, in addition to that one, mi nakumbuka wakati nampa mkataba our new business administrator ofisini, niliandika the very same and other duties.
And some, yeah.
But I told her kwamba kabla hujasign, take time, even 3 months, go read it.
Think about it.
Read, understand. If you have, yani naomba usome line by line.
Can like
That must have been scary though. Like,
Exactly, yeah.
but can you really wait for a month for somebody to
No, sasa hiyo ni another skill. Nitakuwa nakupima pia kwamba you can't read for a whole month ingawa umepewa that room.
you see? Yeah.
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 Wow.
Okay. DANIEL, unafanya kazi, umefanya kazi kijana, na no matter how many years you've been working katika kampuni yako hiyo au umeshafanya kazi sehemu ngapi, kuna umuhimu gani wa kujiandaa kustaafu?
Ndio. Ndio. Nafikiri kujiandaa kustaafu
Kabla ya hivyo, umeshajiandaa kustaafu?
ni mimi ninajiandaa. Sijui wewe, mimi binafsi ninajiandaa bado.
Umeshajiandaa kustaafu? Yeah.
Oh, okay.
Lakini kwa sababu kustaafu ni kitu inevitable. Yani it will come either unless Mungu aamue vingine. It's a very obvious thing kwamba ni muhimu kujiandaa.
Very true.
Kujua kwamba ni muhimu ni jambo moja, kujiandaa ni jambo jingine.
Jambo jingine.
Jambo lingine.
Kwa hiyo sasa nafikiri the idea kwamba kwanza kama binadamu tuna ile kwamba aisee bado hata labda 35 bado sijagonga. Ngoja bana, bado nitaanza kujiandaa nikifika 40, nitaanza kujiandaa nikifika 45, na miaka 15 nitajiandaa.
Nivute vute kidogo.
And then time inaisha, tunaona watu wengi ambao like they've made this mistake na tunaona wamekuwa kama mitaani wananyoshwa vidole kila sehemu.
Sure.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri kwa sababu ni jambo ambalo sio ghafla. Yaani niseme kustaafu sio kitu cha ghafla. Sio redundant, sio kufukuzwa kazi, sio nini.
No.
Ni kitu you see it coming 30 years.
Coming. Yeah.
Kwa hiyo nafikiri kama mtu anaacha kujiandaa for 30 years, there is a fundamental societal problem. Kwa maana ya mfumo wa kumwandaa mtu mwenyewe kujiwezesha kujiandaa. Unajua kuna that, yani ya mifumo yetu ya kutusaidia watu kujiandaa.
Sio mafao, sio michango ya mafao ya uzeeni ambayo unaweza usiyapate sometime.
Sio mafao ya uzeeni. Yeah.
Yeah?
Ama ukiyapata usijue pia kuyatumia.
Namna ya kuyatumia.
Yeah.
Umeongea jambo la muhimu sana ambalo nataka kuliongelea kwamba kujiandaa tena ni jambo jingine, ni moja, lakini kujua namna ya kufanya kuexecute hayo maandalizi baada ya kustaafu ni completely
Yale maandalizi, yeah. It's another thing.
Another thing.
different thing.
Yeah, ni elimu nyingine kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo especially with families na ndugu na nini, mara nyingi kunakuwa na dynamics nyingi sana zina come at play. Yani unajua ukiwa straightforward tu kwamba nina staafu nimejiandaa, it can easily work out.
Exactly.
Lakini pale unapomaliza sasa umestaafu, kila mtu kwanza anafahamu kwamba umestaafu.
Umestaafu, yeah.
Watoto wako ndo wako kwenye ile age fulani, unaweza kukuta 30 ngapi ngapi wana hivyo.
Wanajitafuta na wenyewe, yeah.
Labda niseme ndugu, jamaa, kila mtu anajua umestaafu.
Kama unakuwa umefanya ujana wako mapema, lakini kama sio, unakuta una mtoto ambaye yuko primary school kipindi hicho.
Ni tatizo
Ai, that's a
Eh?
kubwa. Na kuna watu ambao labda tuseme wanastaafu hawajajenga, wanajenga kwa hela za kustaafu.
problem. Yeah.
That was my next question. Ni vitu gani vya msingi vya kufanya kabla hujastaafu?
Binafsi nafikiri kwamba vitu vya msingi vya kufanya kabla ya kustaafu ni lazima tujue, kama ambavyo amesema Daniel, I'll just add up on that one, kwamba lazima tujue kwamba kustaafu kupo, whether umejiajiri ama umeajiriwa, kustaafu kupo, na kama kupo basi lazima ujiandae. Na unajiandaaje?
Okay.
Kama tulivyotoka kusema hapo nyuma kwamba ulimwengu wetu wa sasa hivi everything imewekwa kwenye kiganja chetu. You can get all the informations you need right there and then. Umeona, it's not bad ukajifunza kwamba mimi katika hii safari yangu ya career development ama ya kazi ama ya biashara, there are times itafika sitakuwa na energy ya kupambana na watoto wa miaka 25. Umeona, kitabu cha School of Money kinasema kwamba umri wa kutengeneza pesa ni kuanzia 20 years old until 50 years old. So hapa katikati you make sure kwamba umejitafuta, umejipata, umefanya mistakes za kutosha zote, umemaliza.
Okay.
So knowing kwamba unatakiwa kustaafu, that is a very important thing. Na ndio maana naona sasa hivi watu wengi wanafanya kuhusu retirement, ingawa wazee wengi kwenye makampuni mengi, kampuni zao zikiwapa sessions za pre-retirement sessions huwa wanakasirika kwamba you guys
Wametuonaje? Sisi tumezeeka sasa. Yeah.
mbona kama mnatutaka kutufanyaje? But that's the reality.
Yeah.
Na watu wengi waliofanikiwa tunawaona, tunawazungumzia, tunawafurahia, akina Mo, akina Bakhresa, they made that succession plan and retirement plan. They had it earlier, kwamba walifanya biashara zao wakaona how the businesses are, wakaforesee kwamba what happened when I'm 70 years old, by the grace of God, nikiwa alive nitaweza kukimbizana Kariakoo kubeba ile mifuko ya ngano nitengeneze maandazi? No. So I have to make a succession plan kwamba hata nikiwa sipo.
Yeah.
Na kwa kweli this is a very big problem hasa kwetu wa Tanzania, na watoto wengi sasa hivi ndo tunakuwa tunapata tabu. Kumbuka Dani amesema umri wa kuretire unakuta watoto wako ndo they are 30, ameoa, ameolewa, ana majukumu. Kwa anakuwa naye ana divided attention, anakuwa hajajipata vizuri kwenye maisha.
Yeah.
So kwanza ni kujua, lakini ukishajua kwamba kuna kuretire, basi si vizuri, si vibaya ukajifunza kuhusu retirement and ukatengeneza proper plan, how my retirement, how should it go? Kwa sababu not necessarily ufanye biashara, you can invest into bonds, you can do real estates, yani vipo vitu vingi sana ambavyo unaweza ukavifanya katika kile kipindi cha maandalio ya retirement. Yeah.
Labda ni ingie kidogo hapo niongezee kitu. Nafikiri pia kuna umuhimu sana wa kama sehemu ya maandalizi ya kustaafu, watu wajifunze kufanya biashara as well.
Of course, yes.
Kwa sababu most people spend their entire careers in offices and spend their retirement in their shops, in their businesses na nini, in their farms, which is highly unlikely likely not to work, kwa sababu you are 30 years in the office, alafu leo unaenda kuanza kulima.
Yes, in farms, yeah. Of course, yes. That is what I ndio maana nikasemaje kwamba kwanza lazima kila mtu ajue kwamba kuna retirement age ama kuna retirement time.
Yeah. Inevitably.
It's inevitable.
Yeah.
Then ukishajua, unajua if you don't know, you won't get answers ama hautapata rescue hata kidogo. But when you know, then you start kutafuta kwamba sasa I know kwamba I will get 70 years old if God gives me that grace to get there. Sasa nikishafika 70, now I'm 30, sitakuwa na nguvu ya kukimbizana kama ninavyokimbizana sasa hivi. What should I do after my retirement? Kuna mwingine ana passionate ya kilimo. You can start engaging yourself into kilimo. Know about kilimo. Kuna mtu anataka kufanya sijui biashara ya duka la mangi. Know about duka la mangi. You can start practicing while you are still working. Ndio maana sasa hivi hata kwenye they're encouraging watu wanaofanya kazi kwamba at least have something else extra pembeni. Why? Kwa sababu pia biashara inakutaka ujue. Biashara is experience.
Yeah.
Biashara you are supposed to be there, yeah? Uweze ukasema nalima matikiti kwa simu ama nafanya biashara ya duka la mangi kwa simu.
Yeah. Yeah.
It's quite impossible.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo at least, yeah, at least
Niliwahi kufanya kilimo cha simu.
yeah. Hebu tuambie ulipata shilingi ngapi?
Ukapigwa na kitu kizito kile.
Hiyo story kwa katika eka 5 uweza kulima alizeti. Nilipata gunia 7.
Oh. Oh my God. Na mahesabu yalisemaje?
Mvua zimesomba kila kitu.
Yeah,
Msee.
Okay, yeah, I've been following this all these good conversation over here about tunaendelea nayo.
so
Na swali langu ni moja tu. Ninataka nipate turudi katika kazi sasa ya ndoto yangu. Maandalizi gani nifanye ili niweze kupata kazi ya ndoto yangu? Maandalizi ili niweze kupata kazi ya ndoto ambayo nimeiota. What to be done?
I can say first kwangu mimi, sijajua DANIEL.
Yeah, nitakuja pia.
Mimi I can say kwanza maandalizi, you have to develop yourself personally. Develop yourself kwa sababu you know what you want. Unajua kazi yako ya ndoto yako ni nini. So make sure you equip yourself well kuhusiana na hiyo kazi ya ndoto yako. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, make sure you learn. Seek for information. Seek for knowledge kuhusiana na hiyo kazi ya ndoto yako. Cha tatu, practice about it. Yani kama umepata nafasi ya ku practice ama kuvolunteer ama kufanya kile kitu ambacho ni cha ndoto yako, make sure you practice, you give it time, you love it, you do it with your heart. So naweza nikasema hayo mambo matatu.
Yeah, DANIEL, you had something to add.
Nafikiri amesema vingi, lakini mimi niseme tu kwamba ili ufikie kazi ya ndoto yako, and nafikiri swali lingeweza kumaliziwa hivi au ningekuwa mimi nimeliweka, ningeweka ili upate kazi ya ndoto yako kwa mazingira haya ya soko letu la ajira.
La ajira.
That's where we are.
It's a very tricky situation kupata kazi ya ndoto yako kwenye a very tight or a very competitive rather job, niseme employment market. Kwa hiyo nafikiri outside what you've said, nafikiri kuna umuhimu sana wa kwanza not necessarily connections, lakini networking. Again, sio connection, networking. Get to know the people in your area of expertise au in your field of work. Eh? And then let them know you. Sasa namna utakayofanya hiyo approaches zetu zinatofautiana. Eh?
Zinatofautiana, yeah, you can
Siku hizi tuna conferences mbalimbali, siku hizi tuna warsha, workshops, symposiums, especially volunteering, internships na nini na vitu kama hivyo.
Volunteering activities, yeah.
When you're there, people will know you.
Exactly.
Eh? People will know you. People watajua uwezo ulio, watu watajua uwezo ulionao, watu watajua wana uwezo wa kukutumia wapi.
But also you will learn.
And also you learn.
Yeah, you will learn and get experience.
That reminds me that of the one of the slogans say your network is your net worth.
Yeah. That's very true. That's very true.
Yeah.
Yeah.
Na ndio maana siku hizi, miaka michache iliyopita nilipata nafasi ya kufanya kazi kwenye taasisi ya elimu ya chuo kikuu, taasisi ya elimu ya juu, chuo kikuu. Na moja ya vitu ambavyo vilikuwa vinatakika kufanyika ni kufanya industrial linkages, kuleta wataalamu ambao wanatoka kwenye industry kuja huku vyuoni kuwaelezea wanafunzi kwamba this is what is going on in industries. Kwa muda, forget about the books. It's very easy to kupoteana when you just focus on that, kwa sababu sometimes the reality is different kwenye ground.
Sure.
Yeah? Most of the times actually, by the way. Yeah. Kwa hiyo nafikiri hiyo inakutanisha watu ambao wako kwenye industry, inakutanisha wanafunzi au watu wanaojiandaa sasa kwenda kwenye soko la ajira au watu wanaotafuta ajira, vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri kuna umuhimu sana wa networking kwa namna hizo ambazo tumezisema. Nafikiri hiyo ni muhimu.
Sawa, tumezungumzia kuhusu kazi ya ndoto yako, tumezungumzia kuhusu masuala ya tukaenda katika kustaafu kidogo, tukaangalia na vile vile ujuzi wa ziada. Nikistick katika ujuzi wa ziada, kuna umuhimu gani wa kuwa na side hustle wakati upo katika kazi? Na wakati ni kazi ya ndoto yako ambayo you've been dreaming of getting it, kuna umuhimu gani wa kuwa na side hustle? Kwa nini uwe na side hustle?
Karibu. Nitaendelea.
Au nani hana side hustle?
Yeah? Do you have side hustle, Dan?
Okay, naomba niendelee.
Yeah.
Nafikiri kwanza kama tulivyosema kwamba side hustle ni maandalizi ya kustaafu.
Exactly.
Ni maandalizi ya kustaafu. Side hustle ina kuequip na knowledge ya how the business world works.
Works, yeah.
Side hustle sio kama ni kwamba income unayopata is not enough. This is to add up.
If you, it can be, but if you are doing at that perspective, kuna wakati utakwama.
Yeah.
Yani lazima ujue kwamba yes, I have a side hustle, lakini hii side hustle ni nini? Yani why should I have a side hustle? Kwa sababu kuna watu wako kwenye kazi za ndoto yao and they are never thinking of side hustles.
Exactly.
Hawataki stress ya side hustle ya business na nini.
Exactly. Exactly.
I know one kind of a woman, yeye anafanya kazi na nadhani ni UN, sasa hivi yuko Nigeria, kapelekwa Nigeria. Yeye anasema business is not kwenye line yake.
Lakini aligundua kwamba she tried kufanya side hustle za businesses. Akagundua kwamba ana stress na hii kazi ya UN ni kazi anayoipenda, yani that was a dream job.
Job.
Akaamua kwamba as hii issue za retirement, nikiwa najiandaa siku UN haipo ama mkataba wangu umeisha, sitakiwi tena kuendelea, ama umri wangu umenitupa mkono, sitakiwi kuendelea kwenda UN, nitafanya nini?
Yeah.
Then akaamua kuanza kuinvest kwenye, akatafuta elimu, akaambiwa unaweza ukainvest kwenye bonds na nini na nini na nini. Anapata faida sasa hivi, ana magawio mpaka wa milioni 300, milioni 400, kulingana na pesa ambayo anakuwa ameiweka.
That's good.
Sasa mtu kama huyu anakuwa anapata pesa kila mwezi na bado anaendelea kuinvest, hata akija kustaafu still ana uwezo wa kuendelea kujiendesha. Sasa hivi yuko Nigeria na maisha yake yanaendelea. So lazima ujue kwamba na pia lazima tufahamu kwamba side hustle sio kitu cha kila mtu. Ndio maana nikasema before kwamba why do you need a side hustle? Unadhani kwamba the side hustle is the only thing that you need to prepare yourself for retirement? Kwa sababu side hustle ukiwa umeajiriwa pia it's another stress. Unaweza ukajikuta unashindwa kuperform huku,
Unaweza ukapoteza huku sasa kazi ya ndoto zako.
afu ukanini. Kwa ukijua exactly kwamba hii ni kazi ya ndoto yangu, you can also get a retirement thing out of kazi ya ndoto yako. Kuna watu wameretire and they are consultants. Kuna watu wameretire, wamefungua taasisi za consultant, wanaendelea kufanya service kwenye hiyo taasisi, wameajiri na kuajiri na kuajiri.
Yeah.
So you should know, why should I have a side hustle? What kind of a side hustle should I have as a retirement plan? Unajua retirement.
Yeah.
So they do say kwamba life begins at 40.
Can anyone of us talk about it here? I can't talk about it.
I'm not 40 either.
They say like that lifestyle begins at 40. That's a say. So how true do you think that is?
Maybe me, to my experience, career-wise, yeah, to my experience, I'll get back to the very same woman I was talking about.
Career-wise. Yeah. Mm-hmm.
Kwa sababu when she was 40, she was so happy. Na akawa ananiambia, "It's true, my friend, life begins at 40." I refer again some other mzee mmoja, a wise man told me. He said, "Diana, right now you're 30s, yeah? You think that you have too much time. And when you get 40, it's something like out, it's kind of an automatic tab. It clicks into your mind. Like now I should start building my house. I should start getting married, or I should start having kids, or I should start now planning for business."
Nimefika miaka 40.
Anasema ile inakuja automatic. Na there is when people never don't care anymore. Watu watanionaje, watanisemaje. People are doing things, yani mtu anafanya vitu without bila ule uoga tu watu wanakuwa tunafanya tukiwa na miaka 20 mpaka 30 na ngapi hapo.
Okay.
Akaanza kuniambia kwamba yeye sasa hivi is 49. He is thinking akishafika 50 alitakiwa awe ameretire ili aweze kuendelea na maisha mengine. So it's true life begins at 40, kwa sababu most of the people I have seen, most of the people wanaanzaga seriousness when they are 40. Yeah, my husband is 40. He's been too serious, more than I've ever seen him serious when we celebrated his 40 years old.
Yeah.
Wow.
Yeah, but also that sister friend of mine, alivyofika 40 years, she was so serious about life. "No, this is my life, Diana. I have to focus. I have to make sure. I have to make sure." And it's a beautiful thing kwa sababu anasema kule you don't care and you don't have that consciousness of feeling someone
Yeah. Yeah. Is watching or someone is judging or someone.
is watching or hey, is judging.
Yeah.
I'm heading there.
All right.
Yeah.
So maybe when I'm 40, I'll tell you again.
We'll talk about it here kama Mungu akitufikisha.
Yeah.
So thank you guys for your time. So just very two last questions. Maswali ya mwisho mawili ambayo niko nayo yananisumbua sana kama nisipouliza leo. Yani, I won't feel it. Cha kwanza ni kwamba tunataka kazi za ndoto zetu, tunapata. Lakini tunajikuta kwamba katika maisha, gharama za maisha na mambo ya hapa na pale, mishahara haikutani. Mpaka ufike mshahara mwingine hapa katikati, madeni, unajua kuna ile stress unapata kwamba how can I live mpaka mwisho wa mwezi na nini. What do you think can be done?
Mimi kwa upande wangu nafikiri most of the times Au niseme most of the people ambao wanakutana na situation hiyo ya mshahara kutokukutana, nafikiri sana sana ni issue ya financial literacy.
Mm. Mm. Mhm.
Yani kwa sababu hata madeni sijui yote hayo bado at the end ukiangalia, ukimjudge mtu kwa angle ya financial literacy, bado alifanya decisions ambazo haziko well informed, eh?
Mhm. Mm. Exactly.
Bado alitoa hela kwenye kuchangia kitu ambacho hakuwa kwenye position ya kuchangia, eh? Bado aliruhusu hisia zaidi zimuongoze kwenye matumizi na matumizi particularly, wakati hawezi kuafford kufanya hiko kitu kwa wakati huo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nafikiri financial literacy na financial discipline ni vitu vinavyoendana.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nafikiri kama mtu unafanya kazi, unafahamu unapata kiasi gani, unafahamu side hustle yako inakupa kiasi gani, unafahamu what do you make in a month.
Yeah. Mm. Yeah.
It's not like ni surprise. Yani sio kwamba like mwezi huu tutakupa, mwezi umeisha tutakupa, you know what you will make.
Mm-mm. Mhm. Mm-mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo the fact kwamba people fail to plan accordingly, that is lack of financial literacy and financial discipline.
Mm. Mm. Mm.
Watu wengi samani, watu wengi hawawezi kusema hapana wanapotakiwa kusema hapana, eh?
Mhm.
Watu wengi wanashindwa kusema hapa sitafanya wanapotakiwa kusema hivyo.
Mm. Mm.
People overdo things, alafu wanajikuta wamejiingiza kwenye matatizo.
Mm. Mm.
Nafikiri ni kwa upande wangu.
Do you wanna add something?
Yeah, I just want to add on that one kwa sababu I once was
Yeah. Mwajiriwa and now mwajiri.
mwajiriwa, alafu mishahara ikawa ikutani, alafu mtu unajikuta una madeni, una madeni, una madeni, una madeni, una madeni.
Mpaka unapewa salary advance.
Exactly. Yaani wewe ni na hapo fikiria unamaliza kazini, bado una madukani, bado una kwa watu binafsi, bado yani a lot of things.
Oh my good Lord. Yeah.
Life is full of priority. Yani, I mean, life is all about prioritizing. What is your priority? Yeah. Unaweza ukawa unapata shilingi 300,000. Mimi I've seen people anapata 300,000 lakini amefanya tremendous things. Mpaka unajiuliza ni hii hii 300,000 ama ana kitu kingine? Why? Kwa sababu yeye ana priorities zake. Na vijana wengi ama dunia yetu ya sasa hivi ina mambo mengi. Every day imekuwa designed kuwa tunakimbizana nayo with new trends and things and what and vitu vinavyofanana na hivyo. Hawajapoa na iPhone 16, they are thinking of 17. Sijui, I don't know if itakuja.
Yeah. It's designed to make you spend
Yeah.
Yeah, they are. They just want you to spend as much as you can.
as much as you can.
Kwa hiyo kama utashindwa kuprioritize, utashindwa kuamua kuwa na choices na kuwa tu na discipline ya kwako binafsi, kwa sababu Muhammad, let's be honest to ourselves and DANIEL, this life we are living is not for others. This is my life. Nikivaa gauni ya mwenge ya 5000, that doesn't mean I'm not living.
Yeah.
I am living, for crying out loud.
Or it doesn't mean you are any less of a person.
Yeah, I'm less of a person. No, I am living, I am good, I'm enough and I'm so contented. Kwa hiyo hiyo pia ni moja ya kitu ambacho nimekuwa nikikutana nacho. That's the story for another day. Maybe if we can have a chance we can talk about it.
Yeah.
Yeah.
Naomba nishare story yangu moja ya kuhusu mshahara kukutana.
All right, all right, all right.
Sasa hii sio mshahara, hii nikiwa mwanafunzi wa chuo UDSM. Si, mwaka wangu wa kwanza, semester yangu ya kwanza, mabumu yangu yalikutana kwa mara ya kwanza. Yaani bumu nikapewa, nikakaa nalo mpaka bumu nyingine
Mpaka lingine.
Ah, wewe ulikuwa vizuri.
likatoka. Nikarudi nyumbani kwetu, dada yangu alikuwa amenitangulia, dada yangu wakati naanza first year, dada yangu alikuwa labda fourth year. Alinitangulia, nikamweleza ile situation. Kawaida tu nilikuwa naongea namwambia. Alishangaa akacheka sana.
It's quite impossible. Yeah, it's quite impossible.
Yani alishangaa akacheka sana. Lakini as I grew, sasa mwaka wa kwanza nikaingia semester ya pili, I started making friends, tukaanza kutoka, tukaanza kufanyaje, I met friends na nini na nini.
Yeah.
And then that never happened again mpaka namaliza chuo.
Ukagundua haikutani. So it only happened
Kuna
But
once.
jamaa ambaye namfahamu alisema katika ku prioritize vitu, yeye akipokea mshahara,
yeah.
Mm.
anajua labda anapokea shilingi 700,000.
Mm.
700,000 nauli kwa mwezi inatumia shilingi 150,000.
Yeah.
Anaweka kwenye bahasha.
Mm. Mm.
Alikuwa na discipline ya bahasha.
Mm.
Chukua weka kwenye bahasha. Alafu chakula kwa mwezi natumia labda shilingi 250,000.
Mm.
Kila kitu naweka pale. Alafu matumizi mengineyo anajipatia pale labda kama shilingi 50,000 kwenye bahasha.
Mm.
Entertainment labda.
Mm.
Entertainment labda, au labda sio amejisikia kutoka na nani, kula vizuri, kubadilisha nani, yeah.
Mm. Mm. Yeah, it has sometimes.
Alafu baada ya hapo inayobaki kwenye benki account huwa haigusi tena.
Mm. Oh, that guy has discipline.
Yeah.
Yeah.
Alisema aliendelea vile kabla hajawa na familia.
Thank you. That is useful. Asante.
Baada ya kuwa na familia Everything changed.
Yeah, I agree. I agree.
Yeah.
A lot of things change after watu kuanza kupata familia, mume, mke, watoto.
Yeah. Mm.
Mambo yanakuwa yako mengi, lakini pia kwa sababu kumbuka, that's quite interesting.
Mm.
Wewe ulikuwa unapata milioni 1 ukiwa peke yako and you are very okay, lakini umeshaongeza mke, atataka umhudumie, ufanye nini, akapata, yeah, unakuwa ni
Yeah. Unakuwa ni 500,000 sasa unapata.
Yeah.
500,000 unapata. Kwa hiyo ina maana unapokuwa unaongeza responsibilities, uangalie how, pia lazima tujifunze kuangalia how you can increase your source of income.
Okay.
Yeah.
And as we wind up this, tumezungumzia masuala ya familia. Very, very important thing to discuss. How work life balance.
Balance.
How to do that.
Naomba uanze dada yangu.
Okay.
Why is it important to do that, to balance work life balance?
To balance. Yeah. That's a very, very important question. Na kwa sababu mimi I love family, I'm a family woman. Kila kitu ni priorities. Na moja ya jambo nimejifunza kwamba ukitaka kufanya vitu vizuri regardless, make sure una ile habit ya delegation. You cannot do everything by yourself.
Mm-hmm.
For instance, mimi ni mkurugenzi, ni mke, ni mama,
Wow.
thank you. Nina wafanyakazi pale ofisini. Mimi natakiwa niangalie vitu vingi, ikifika mwisho wa mwezi those people, they are supposed to get paid. Sasa ukishindwa kubalance kwamba kama nina watu, kuna kazi I should just delegate, just transfer the knowledge to other people kwenye kazi yako ili uweze kupata nafasi ya wewe kwenda nyumbani. Kama mwanzoni ulikuwa una majukumu ya kazi 20, but you have a team that you're working with, yeah?
Mm.
Angalia nani ambaye wawili watatu, choose and then delegate according to their abilities and capabilities. Just transfer the knowledge, kwa sababu mwisho wa siku ukiogopa kutransfer knowledge, you cannot do everything by yourself.
Yeah.
Na kuibiwa kwenye biashara is unquenchable. It's something, it's very obvious. Hata kama unasema hawaniibii, ila wanakuibia hujajua.
Hujajua tu.
Mm.
Yeah.
Tafunga kamera nini lakini wapi?
Kabisa, lazima watu wataiba kwa sababu ya ndivyo binadamu tulivyo.
Mm. Mm-hmm.
Kwa hiyo ukijifunza kufanya hizo delegation, it's easy, inasaidia. Kwa kwenye kazi, make sure una delegate vizuri inavyopaswa ku delegate. That's my opinion. Na miaka tu 3 kwenye biashara, watu wasije wakanisikia wakasema huyu mfanya biashara miaka mingapi?
Okay.
Lakini ni moja ya kitu nimejifunza kwamba nikidelegate
Yeah, experience is experience. Yeah.
Yeah.
inanipa muda wa mimi kuweza kuwahi kwenda nyumbani, wa mimi kuweza, not all the time, lakini ukiachia mbali hiyo ni kujiwekea tu mikakati kwamba this is what I'll do, this is what I'll do, this is what I'll do.
Yeah.
I've learned something kutoka kwa wenzetu wazungu, ingawa hatupendi sana kuwa tunaongea.
Yeah.
Wenzetu ikifika akisema mimi I mean, maybe Saturday I'll stay with my family, that is what he's or she's going to be doing regardless. Na kazi zinaheshimu na zinaona hivyo, na anahakikisha anafanya majukumu yake yote kwa uaminifu, ili ile Jumamosi ambayo amesema I'll be spending time with my family, anapata huo muda wa spending time with family.
We really won't finish with this. Kwa sababu while you keep on giving those points, maswali yanazidi kuja mengi.
Oh my God, so we should have another session.
Very, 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 very last, very, very last question then.
Okay.
Job security. Sawa, eh? Tunaogopa wengine kuchukua likizo za ugonjwa, tunaogopa kuchukua likizo za kukaa na familia, kwa sababu najua nisipokuwepo pale, kazi yangu isipokuwa na mtu wa kufanya, kesho ataajiri mtu mwingine, mimi nitaonekana sifai. How that?
Wanasema if you know, you know. That's how people say, if you know, you know.
Yeah.
Mimi remember,
Mwingine anakuja na akiwa anaumwa ofisini.
no, if you know, you know. And kwenye hizi kazi, while I was starting kwenye kazi, niliwahi ambiwa na bosi wangu mmoja kwamba "Diana, make sure you create a value. Nione kwamba if you're not there, kuna Diana hayupo."
Mm.
Na pia lazima tujue kwamba kuumwa, kupata mapumziko, kukaa muda na familia ni haki ya msingi ya kila mmoja wetu, whether umeajiri ama umeajiriwa.
Yeah.
Kwa hiyo usitengeneza tu ile value yako, ukishaitengeneza pale, no one will feel like tunahitaji kumleta mtu mwingine. Kama wewe unafanya majukumu yako vizuri na ukiumwa, ni jambo ambalo linaeleweka. So make sure kwamba you don't die, make sure you survive.
Yeah.
Kuna kauli moja ambayo niliwahi kuambiwa na mzee wangu mmoja, si baba yangu, lakini huwa ana tabia kukaa kwenye vijiwe na watu wazima pia wale walizidi umri. Akaniambia, "Fall in love Aliniambia, don't fall in love with your office. Fall in love with your job.
Exactly.
Because if you're not there, if that office is no longer there, if you're being fired, or if they no longer need your service, you can still do your work somewhere else.
Exactly. That's very true. Very true.
Yeah.
We agree.
Very true.
That's wise. That's very wise.
Yeah, it's very wise.
Okay.
Yeah.
So thank you very much guys for having this conversation with me.
Asante sana.
Asante sana. Hii ilikuwa ni Stori na Washkaji.
Asante sana Mohamed.
Thank you.
Thank you, Daniel.
And this is Driving Podcast ambayo nilikuwa na iko na Daniel pamoja na Diana.
Diana.
Double D's hapa ndani. Asante sana, mpaka next time. Go ahead.
All right, asante Mo.
Ciao, ciao.
All right. Jiunge na kuendeleza stori pamoja nasi kupitia hashtag #WashkajiTunaongea. WashkajiPodcast pia inapatikana kupitia YouTube, Instagram, Facebook na TikTok @WashkajiPodcast, bila kusahau platform mbalimbali za podcast: TuneIn, Podbean, Boomplay, Podchaser, iHeartRadio na Player FM, tukipatikana kama WashkajiPodcast.